Jenerali Charles Kahariri ameshika usukani rasmi kuwa mkuu wa majeshi. Kahariri aliapishwa rasmi katika ikulu ya Nairobi kwenye shughuli iliyoshuhudiwa na Rais William Ruto. Kahariri anachukua nafasi iliyoachwa wazi baada ya Jenerali Francis Ogolla kuaga dunia kwenye ajali ya helikopta. Kando na Jenerali Kahariri, makamanda wapya pia waliapishwa. John Muragavai Omenda ambaye alipandishwa cheo na kuwa Luteni Jenerali na sasa ndiye naibu mkuu wa majeshi. Meja Jenerali Fatuma Gati Ahmed ndiye kamanda mpya wa jeshi la wanahewa, huku Meja Jenerali Paul Owuor Otieno akishika usukani kuwa kamanda wa jeshi la wanamaji.
Serving under you. Be firm but fair, so that we can grow the Kenya Defence Forces and make it an institution that will provide for the security and integrity of our nation. You have a most important responsibility in the protection of our country, its citizens, and our sovereignty as a nation.